Haleluya! Sehemu ya 29 bado tu nimeanza kusema so what, you have the mind of Christ, you have two minds, and you have the mind of Christ and you have the mind of the world. Kwa sehemu ya 28 nilikuwa naongelea mind, the body. Mind is like a body. It's an intangible body. Intangible body. Paradox. Kwa ni lidude fulani ambalo ni kivuli, ni kama kivuli linakufuatilia maisha yako yote, kwa sababu kuna memories umeziweka mle. Kuna wengine wanaziweka like I did, lakini kuna wengine they just don't do that and they just thrive. It's amazing how that happened. Lakini somehow inakuja kutokea kwenye maisha, kuna kitu kinatokea tu kama hujatibu ile mind uliotoka nayo kule chini, those elements will recur, zitajitokeza tu, zitachomoza hizo elements baadaye. So kwa hiyo sasa nilikuwa naongelea ile mind of Christ, nikaenda kidogo nje, lakini for the glory of God, I mean, and the angels are right here, wananisikiliza. Experience ya kuwa nilikulia katika mazingira ambayo yamedefine most of my life up to a certain point. Why I was, kwa nini niko nilivyo, mostly it's defined by the struggles that I went through nilivyokuwa mdogo, which have not, maybe haven't been healed yet, or maybe the healing process is very slow, or maybe I haven't intentionally sought healing. And you know who is the healer? Jesus is the healer. You can submit all of them to him. He will completely change you, become a new person. Yani ukikutana hata na watu ambao walikukwaza huko, they will be surprised that you bless them. Why? Because you are a blessing. You are blessed. Tumeona hiyo, wewe ni mbarikiwa. And therefore you cannot curse. But those who curse you, they will get their portion automatically. So nikusomea hapa kwenye Warumi sura ya 12 mstari wa pili. What now you should do now that you have the mind of Christ. Now this mind which you have must be renewed, because you need to have it. Now it should be renewed or replaced with the mind of Christ. I mean, the body of knowledge that you have needs to be replaced. It needs to be removed. And you need to receive some mind, some other body of knowledge, which is called the mind of Christ. This is what Romans chapter 12 verse 2 says. It says, wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mbadilishwe kwa kufanywa upya akili zenu. My word. Kwenye Biblia yako ya Kiswahili itakwambia mfanywe upya nini? Nia zenu, mpate kuyajua hakika mapenzi ya Mungu. This is my translation completely. Ukisoma kwenye Biblia yako ya tafsiri ya Kiswahili haisemi hivi. Hapa nitakusomea tena nayo uone, to contrast hapa, maana tunajifunza wholesomely yani. Okay, kwa hiyo nasoma nilivyotafsiri kwenye King James, anasema mfanye upya akili zenu mpate kuyajua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kupendeza na makamilifu. Kwa hiyo nimefanya translation ya tafsiri ya King James Version kwa Kiswahili. Sasa huyu aliyotafsiri hii Biblia ya Kiswahili naye anasema ametoa kwenye King James Version. Naye ametumia King James Version kutafsiri Biblia ya Kiswahili. Lakini angalia sasa alichokisema. Warumi 12:2. Uone kama utaelewa. Very important. Ukielewa basi utakuwa safi. Anasema wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. We need to rightly put That translation kama nilivyoiweka kwenye hii King James translation. Mapenzi ya Mungu yaliyo mema ya kupendeza, ni mapenzi ya Mungu ndiyo yanayopendeza, na yale mapenzi ya Mungu ni makamilifu. It is good and perfect will God. Anasema good, acceptable and perfect will of God. Kwa hiyo we have to do that, to clean the swindling of these translations ili ziweze kutupa maana, kwa sababu otherwise ukisoma vile ilivyokuwa translated pale, you really get nothing, nothing kabisa, nothing. What is nia? Nukta, ukishaishia hapo tu basi. Nia ni nini? Fanya upya nia zenu. Okay, maybe it helps. So back to the matter, subject matter. Kwa hiyo ufanywe upya akili yako. That means your akili must be replaced. Your akili tells you who you are based on your experiences, based on what you know, what you hear, what you have learned many, many, many years. Kuna wengine wana umri wa miaka 50. So for 50 years these people have learned, or for maybe 50 or 40 something years they have learned something. It is crafted in them. Hivyo vitu walivyojifunza vimeng'ang'ana ndani yao, wamejifunza hivyo vitu. Yani they do things based on what they have learned. Ukimwona mtu anaongea, anaongea kwa sababu ndivyo alivyojifunza kuongea. Mimi nitakupa mfano mzuri tu. Mimi naongea hapa Kiswahili cha Tanzania, lakini ukivuka mpaka tukienda Kenya, Kiswahili kiko tofauti na ni Kiswahili. Ni version nyingine ya Kiswahili. Kwa nini wao wamejifunza Kiswahili tofauti? Watoto wangu walifundishwa na mwalimu ambaye alikuwa ni Mkenya. Kwa hiyo walikuwa wanaongea Kiswahili. Nilikuwa nacheka kweli. Kiswahili chao cha Kenya. Sio kwamba ni kibaya, it is super Swahili. Na kuna rafiki yangu Mkenya ambaye anafuatilia haya mafundisho. Tumepata muda wa kukaa naye na kuongea naye. Tunaongea Kiswahili muda wote yani. Swahili, very good friend of mine, very very nice guy. Haoni aibu kuongea Kiswahili. Mtu mwingine anaweza kaona aibu kwamba labda Kiswahili cha Tanzania ni superior. It's not true. Ni Kiswahili version Tanzania. Sasa kuna version ya Kenya. Sasa kama bado hujui, kuna version ya Uganda. Uganda wanaongea Kiswahili kidogo sana, lakini bado hujafika version ya Congo. Kuna Kiswahili Congo, watu wanaongea kabisa Kiswahili, lakini sio Kiswahili cha huku Tanzania. Na hata Tanzania tu kuna version nyingi sana za Kiswahili. Ukienda Usukumani huko utakoma mwenyewe, au kwa Wajita kule. Waanza waongee kabisa Kiswahili. Ukienda kusini huko kwetu Njombe, mimi sio mtu wa kusini, lakini mama yangu ni mtu wa kusini. Ukienda huko la Kiswahili chake sasa utakoma mwenyewe, kina mawimbi ya Kibena. Lakini ukienda Pemba, ukienda Unguja, ukienda Mombasa, Tanga, kuna Kiswahili chake tofauti kabisa. So mtu amejifunza hiyo lugha miaka yote ya maisha yake, ndio anajifunza namna hiyo. So yani ili aweze sasa kubadilisha kutoka kwenye kile alichojifunza miaka yote hiyo, anahitaji muda. Na asiseme sasa ajifunze kubadilisha Kiswahili anachoongea. Kwa sababu lugha inakuja na mambo yake, inakuja na utamaduni, inakuja na mila, inakuja na desturi, inakuja na mambo uliyoyazoea. Kuna maneno fulani ambayo unayaongea, umezoea, ni kawaida ya kuyaongea yale maneno. Hayana utukufu kwa Mungu. Yale maneno ni curses, ni laana. Yaani unalaani seamlessly. Yani you easily just curse, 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 curse. Ukiongea na mume wako unamlaani tu. You just condemn them. Ukiongea na mke wako unamlaani tu. Oh, huyu mwanamke hafai, wanawake wote. Then you are defining all womanry in terms of your wife, and which is even that which is not correct. Ukiangalia kama unasema kwamba mke wako hakusaidii chochote, Hana faida kwenye maisha yako. Just mention 10 things vizuri vya mke wako. You will notice kwamba vipo vitu vizuri sana ambavyo mke wako peke yake ndo anaweza kuvifanya kwenye maisha yako. Wewe huwezi kuvifanya ukiwa peke yako. Kwa hiyo ni mara nyingi vitu ambavyo cultures tunakuja nazo. Sasa mimi ongea lugha tu ya Kiswahili, lakini nakuja na culture zake. Kuna makabila tofauti tofauti yanakuja na vitu vyake. Umejifunza vitu fulani kwa kupitia, kwa sababu kuna makabila mengine nafikiri ni dunia nzima, almost all the world, yani mpaka huko kwenye ulimwengu ulioendelea wanamchukulia mwanamke kwamba ni dhaifu. Ni mazoea tu. Kwa hiyo wakiwa na conversation, wengine wamedevelop kidogo, wanatofautisha, lakini wengi wao wakiwa na conversation, mwanamke haruhusiwi kuwa kwenye conversation. Conversation yoyote mwanamke haruhusiwi. Wanakaa tu wazee fulani. Who told them that? Who told them that? Wamepata through life. It's a traditional and norms ambazo zimekuja na maisha yao. But Biblia inakwambia nini? Uzibadilishe hizo. Huwezi tu kuzibadilisha kwa nguvu zako tu. Formula ya kuzibadilisha hizo iko very clear. Anasema ufanywe upya akili yako kwa kutumia neno la Mungu. There must be just replacement. You just need to replace them with the word of God. It's a principle, ni replacement. Mfano, umezoea kujiita wewe fukara au maskini au mtu aliyeshindwa kwa sababu ya jinsi ulimwengu unavyofikiria mtu aliyefanikiwa. Mtu aliyefanikiwa amesoma, ana PhD, ana vitu kama hivyo, ana vitu, anaongea kimombo. Unajua kwa Tanzania, that things, sijui Tanzania au ni Afrika tu, watu wanafikiri mtu anayeongea kimombo ndo, yani huyo si anaongea kimombo. And then that person gets a special status which is wrong kabisa. Kimombo chake anaweza kaongea kimombo, lakini ni the grossest person. Yani mtu wa ovyo kabisa, anaongea kimombo kabisa mia, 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 lakini ni mtu ambaye hawezi hata kuaminika. Huwezi hata kugeuka hivi, huwezi kugeuka ukamwacha kabla hajafanya, hajaharibu. So kimombo tu is not something that should define a person. Kwa huku kwetu, basi lugha kama hiyo ina mtu anajiona kwamba kwa sababu naongea Kiingereza mimi ni bora kuliko wengine. That is dumb, dumb, dumb. Yeah, kwa hiyo hivyo sasa ni vitu ambavyo sasa unatakiwa kuvibadilisha. Ndivyo ambavyo nasema tunatakiwa kuvibadilisha, tuenende kama vile, yani tuzibadilishe hii bade ya knowledge yetu tuibadilishe iwe no, not Kiingereza. No, sio Kiingereza, sio lugha, sio shule ya mtu, sio jinsia ya mtu, sio cheo cha mtu kinachomata. Kinachomata kwa mtu ni sasa kile ambacho neno la Mungu linasema. Ubadilishwe akili yako namna hiyo. Naomba niendelee kwenye sehemu ya 30 kufundisha jambo hili hili kwa sababu ni jambo refu kidogo.